Mara nyingi tetesi za mpira wa miguu huwaga ni kweli kabisa, na tumeshuhudia wachezaji kadhaa wakitajwa kuhusishwa na vilabu tofauti na mwisho wa siku wanasajiliwa na vilabu hivyo. Sasa kwa hivi sasa taarifa za karibuni tulisikia tetesi ya kuwa Tuisila Kisinda TK Master pamoja na mchezaji mwingine wa klabu hiyo ya Yanga watoto wa Jangwani wanatajwa kuweza kuachwa na timu hiyo na kusajili wachezaji wengine. Tumeshuhudia wachezaji kama Yakubu Asone amepeleka kwa mkopo katika timu ya Ihefu, kwa maana kwamba kule amekwenda kukuza kipaji chake ili akirejea awe na makali yake ambayo walimuona mwanzo. Majeruhi yalimuweka karibia nusu msimu na zaidi na kukaa nje. Kikosi kimewaka, hana nafasi. Yanga kwa sasa wana nafasi ya kuweza kuweka mahitaji ya wachezaji wawili ambao wanatajwa huenda wakaachwa na timu hiyo, akiwemo Bernard Morrison pamoja na mchezaji Tuisila Kisinda. Sasa nyota Cheickna Diakite anatajwa kuwa kwenye rada za mabosi wa Yanga. Nyota huyo anakipiga ndani ya kikosi cha Real Bamako ambacho kilicheza katika mchezo dhidi ya Yanga, ambapo mchezo wa kwanza walitoka sare ya bao 1-1 na aliwasumbua sana, lakini mchezo wa pili wakaweza kupoteza kwa bao 2-0 katika uwanja wa Mkapa. Winga huyo ni moja ya wanaofanya vizuri kwenye kikosi hicho ambacho kina maskani yake huko Mali. Sasa winga huyo ana miaka 18 na anakipiga ndani ya timu hiyo ya Real Bamako. Labda kwa ufupi tu kwamba mchezaji huyo katika michuano ya CAF Confederation Cup katika msimu wa mwaka 2022 na 23 ameonekana mara 9 akiwa ana kadi 2 za njano, akiwa amefunga mabao mawili, lakini ana 100% za kwanza kwenye kikosi cha kwanza, ana 95% tu za kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, chini ya hapo. Lakini pia goal participations, yani amehusika kwa 15% katika utengenezaji wa mabao dhidi ya timu yake hiyo. Huyo ni mchezaji ambaye anacheza left winger ama right winger pia, lakini pia ana uwezo wa kucheza central forwards. Hizo ndo nafasi ambazo anazicheza kwa uzuri zaidi. Huyo ni mchezaji ambaye ana miaka 18 na ni raia wa Mali. Zaidi ya nafasi yake inayojulikana ni attack left winger, mchezaji huyo, na sasa ni mali ya Real Bamako. Mawakala wa mchezaji huyu ni SVF Foot. Hawa ndo ambao mawakala wa mchezaji huyu wanaotambulika. Sasa aliwasumbua sana Dar es Salaam Africans, na kama unavyojua vilabu vyetu, mtu akija akiwasumbua huenda wanazitaka saini zake. Au SVF Foot Consulting, mawakala hawa ambao wako verified itaingia mwezi wa 6 2022. Wako verified kweli kweli na wanafanya kazi zao kwa uzuri zaidi, na wenyewe wana key fact za wachezaji 20 na zaidi wameweza kuachana na wachezaji 9, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusajili wachezaji. Wana wateja wengi sana akiwemo Max Medupe, huyu mchezaji yupo na wengine wengi akiwemo Simon Ngapa Ndou Tenbu wa Olympique Marseille pale Ufaransa, lakini pia Shei Balhasi, Nathan Bizeti, Wesley Lautoa, Zomon Kamara na wachezaji wengine wengi akiwemo Jabril Dibi wa Olympique Lyon ya pale Ufaransa. Lakini pia mawakala hawa wanawasimamia baadhi ya makocha akiwemo Michael Dazakarian, kocha huyu ana miaka 60, lakini pia Vincent Hogon, kocha huyu ana miaka 48, raia wa Ufaransa, na Zumana Kamara, kocha huyu raia mwenye uraia wa nchi ya Ghana pamoja na nchi ya Ufaransa na miaka 43. Mikataba yao ni current ya mwaka 2023. Lakini kampuni hii ya wakala kwa wachezaji zaidi na wanamichezo, mmiliki ni Franki Belhassen, lakini pia kuna maagent kama Pasco Elbazi, lakini wengine ni Basir Dembele. Hawa ni maskauti wa kampuni hiyo. Yanga wacheze vizuri sana na hii ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo. Kila la heri Young Africans, kila la heri Cheickna Diakite.